Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Mgogoro kati ya serikali ya kaunti ya Kiambu na muungano wa madaktari nchini KMPDU na baadhi ya wabunge wa kaunti ya Kiambu unaendelea kufuatia vifo vya watoto 136 katika vituo vya afya vya Kiambu. KMPDU na wabunge wanamtuhumu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kwa kuzembea kazini na kuwatishia madaktari. Sasa madaktari hao kupitia KMPDU wametangaza kwamba watajiunga na wenzao kuandamana wiki ijayo. Chebet Birir anatueleza zaidi.
Operating theaters are silent, pharmacies and stocked, maternity units are overwhelmed.
Madai kuwa zaidi ya watoto 130 wamefariki katika hospitali za Kiambu kwa kipindi cha miezi miwili yameibua migogoro mikali. Wakati KMPDU na baadhi ya wabunge wa Kiambu wakisisitiza kuwa takwimu hizo ni za kweli na mfumo wa huduma ya afya katika kaunti ya Kiambu unaanguka, Naibu Spika John Njiru anasema madai hayo siyo ya kweli.
Hospitali zetu zote zinafanya kazi. Sisi tumeenda mahospitali na bado tunaendelea na tunjavuta daktari hata mmoja.
They are busy disputing figures. And the reality is, these are people. Today, as a union, we are asking Governor Wamatangi, how many more should die for you to feel the pain?
Huku Njiru akisema kuwa shughuli za hospitali ni za kawaida, mwenyekiti wa kaunti ya Kiambu anawashawishi madaktari kurejea kazini.
Allow yourselves to come back to your workstations, come back to your workplaces. Any grievance, we are going to look at it.
One of the
Na madaktari wakidaiwa kutokuwa kazini, ni nani anawahudumia wagonjwa katika vituo hivi vya afya vinavyoendeshwa kwa utaratibu mzuri?
The doctors too are sick. We have had cases where a doctor in Kiambu who is in stage 4 cancer cannot get services that themselves have been offering. And that is part of the reasons why doctors have been out on strike in Kiambu.
Madai ambayo Gavana Wamatangi anasema ni fitina tu.
Kama uko na mambo yako, kuja hapa kwa wananchi waeleze na useme ukweli. Wacheni kukaa huko Nairobi. Kazi yenu ni kutoa pesa kupeana kwa maofisi fulani fulani, ati ndio hii Kiambu yetu iharibiwe, tuonekane kama ati hatufanyi kazi.
We are going to make sure that leaders such as the governor of Kiambu County knows that they draw their mandate from the members of the public, from the citizens, not from their wealth, not from their power. Their power comes from the people, and we will show them what that power is.
KMPDU sasa inatishia kufanya maandamano kuanzia Jumatano ijayo na kusitisha kazi kwa madaktari nchini kote kuanzia Oktoba tarehe 25 kama hakutakuwa na suluhisho lolote.
We hereby declare by declaration of the National Executive Council that Kiambu is a hostile county and that the minimum service that we had put in place there is of no use because they are superintending upon more and more deaths by giving a semblance of activities that are happening when they are not.
Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba huku siasa za mwaka 2027 ziki